Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Hii ni sehemu ya 9. Mazungumzo yetu ni dua inayokwenda kwa anwani Duaul Qahariya wal Qayyumia, ambayo tunataraji kuifanya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 sawa na Shaabani 29. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 mpaka saa 7 mchana, na tutakuwa live kupitia TikTok kwa jina Sheikhe Abuu Jadawi, lakini pia kupitia chaneli yetu ya YouTube Abuu Jadawi Online TV. Na ndio maana tunasema unaweza ukashiriki ukiwa ndani ya jiji la Mwanza na hata ukiwa nje ya jiji la Mwanza, lakini pia hata kwa wale walioko nje ya nchi wanaweza kushiriki katika dua hii. Baada ya kuwa umepata karatasi tatu ambazo zimeandikwa aya tukufu za Qur'ani, aya ya 18 katika surati Al-Kahfi na aya ya 9 katika surati Yasin. Siku hiyo karatasi moja utaikunja vizuri, utaiweka kichwani, na nyingine utaikunja vizuri, utaiweka tumboni, lakini nyingine utaikunja vizuri, utaifunga katika mkono wako wa kulia. Na kuna sababu ya kuweka karatasi kichwani, kuiweka tumboni na kuifunga kwenye mkono wako wa kulia wakati duaul qaharia wal qayyumia ikiwa inaendelea. Tunakwambia uiweke kichwani. Mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali katika kitabu chake Wiqayatul Insan min aljinni washaitan anasema, indama yadkhulu aljinniyu fi badani alinsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh. Jini anapomvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo, na ubongo unakaa kichwani. Na binadamu anapotaka kumroga mwanadamu mwenzie huwa anatumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini. Kwa hiyo anapotumwa yule shaitani wa kijini, sehemu ya kwanza anayokwenda kuelekea ni kwenye kichwa, wa an tariqi almukh. Lakini pia huwa anakaa kwenye zile njia ambazo information inapopelekwa kwenye ubongo hupita kwenye zile njia. Walidha, na kwa sababu hiyo sasa, yastati'u an yuathira ay udhwi min a'dha'i al-insani min markazihi fil mukhi. Anaweza shetani sasa akakuathiri we mwanadamu kiungo chochote ulichonacho, lakini kwa kupitia kile kituo kilichoko kwenye ubongo. Kwa unaweza ukayahisi madhara mengine katika maeneo mengine ya mwili wako, lakini sababu ikawa ni kwenye ubongo. Ni sehemu muhimu sana. Hivyo basi ile karatasi moja lazima uikunje vizuri siku hiyo, uiweke kichwani kwako. Kwa sababu gani? Eneo la kichwani ndio mahala ambapo ubongo unapatikana, na shaitani pindi anapokuvaa baada ya kuwa ametumwa na mchawi wa kibinadamu huwa anaelekea huko. Lakini pia tutaeleza katika sehemu inayofuata kwa nini tumboni na kwa nini kwenye mkono wako wa kulia. Lakini pia yako mambo ambayo utakuwa unayashuhudia wewe mwenyewe ayana baada ya kuwa umeweka karatasi kichwani, na yako mambo mengine utayashuhudia tumboni baada ya kuwa umeiweka ile karatasi. Lakini pia kuna mambo utayashuhudia kwenye mkono wako wa kulia baada ya kuwa umefunga hiyo karatasi. Hizi karatasi tatu ni muhimu kuzipata kwa sababu zimechorwa kitaalamu na ni muhimu kuwa nazo wakati wa duaul qaharia wal qayyumia. Wewe ambaye uko ndani ya jiji la Mwanza, zinatolewa karatasi hizi kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Wewe ambaye uko nje ya jiji hili la Mwanza, unaweza kutupigia, tutakujuza namna gani unaweza kuzipata karatasi hizi na ukawa nazo siku hiyo. Lakini hata kwa wale ambao walioko nje ya nchi pia nao wanaweza kuwasiliana na sisi, Tukawaelekeza namna gani wanaweza kuzipata karatasi hizo ili siku hiyo ya dua wawe nazo waweze kujumuika pamoja na sisi. Tukutane katika sehemu ya 10. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab